Baba, hivi mgongo wako unauma kisukari? Mbona unalia hadi huku nasikia?
Mafuru, hii kazi ya kuchoma mkaa ni ngumu. Ni ngumu sana. We mwenyewe unaona ninavyohangaika na huu mti hapa.
Yesi, hujasoma we pambana tu.
Ni kweli Mafuru, mimi sijasoma. Ila hii ndo ofisi yangu. Waliosoma waache wakae huko kwenye ofisi zao, na mimi niko hapa kwenye ofisi yangu Mafuru.
Baba, mbona hiyo ofisi yako itakupasua mgongo sasa?
Yaani kitu ambacho hujajua ni kwamba ukiwa umeferi shule, basi nitakiwa utumie akili nyingi sana na maarifa usije ukaferi maisha. Na mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Je, kama maskini hana nguvu?
Yaani maskini usipokuwa na nguvu, yaani utakufa maskini mno.
Yaani maskini tena afe maskini. Ah!
Kwa sababu utakuwa kazi ya kufanya tu huna. Haya, huwezi kufanya kazi. Yaani ukiona hata mjomba wako amepata shilingi 200, oh naomba unipe hela. Au babako, baba naomba hela. Yaani wewe utakuwa ni kuombaomba hela. Wewe cha kukushauri, mimi nakuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu tu aniteremshie riziki yangu. Haya maisha nitayapatia, tutaishi vizuri tena kwa raha mstarehe kabisa. Acha tamaa, acha vya watu, vya watu ni sumu. Tupambane na hivi vya kwetu vidogo ambavyo Mungu ametubariki, tutaishi kwa raha sana tu.
Kila siku nakuombea, unapata pesa unaonga.
Yaani Mafuru hapo ndo unakuja kunikera. Wewe umekuja umetoka huko unakuja kwenye kazi yangu unakuja kunivurugia siku tu. Ni lini ushaniona mimi nikachoma mkaafu nikahonga pesa? Wewe unaniharibia muda, yaani unanikata stimu ya kufanya kazi. Ah, chukua panga twende nyumbani sasa. Ah. Tuondoke.
Baba, hivi leo tunakula nini hapa?
Mafuru, mimi mwenyewe niko hapa sielewi, yaani sina ramani yoyote hapa mfukoni.
Baba, mimi nasikia njaa, wewe unaongelea ramani.
Mafuru, maisha yetu ni magumu mno sana. Tena mimi ninachokushauri, yaani jitahidi usome sana ili kesho uje utukomboe sisi.
Ona sasa, yaani wewe umeshindwa kunikomboa, wewe unataka mimi nikukomboe. Ehe,
Yaani usitaki kuniambia kwamba pesa zangu nazotoa kwa ajili ya kukusomesha wewe kwamba zinaenda bure. Maneno gani unayoongea mbele yangu Mafuru? Kwa pesa zangu zinaenda bure.
babu alishindwa kukukomboa na wewe ulishindwa kunikomboa. Sasa mimi ndo mnataka niwakomboe sasa. Kama mnataka niwakomboe, mnipe pesa nyingi zijae kwenye gunia, halafu nikienda kule, halafu nikirudi ndo nitawakomboa.
Unajua ukiwa una cha kuongea huwa unanyamaza. Yaani muda wote mimi nimekaa hapa nawaza maisha na tafakari mbali, afu unaongea vitu vya ajabu tu. Hivi ningekuwa baba mjinga leo hii ndo ningekuwa na hii nyumba hapa. Unaona umekalia sofa hapo unaishi vizuri humu ndani.
Ah, baba, si hapa tumepanga.
Kwa hiyo wewe ndo unalipa kodi hapa.
Naona wewe Sasa wewe leo utalala njaa. Hapo umezeeka nini hadi unashindwa kutafuta maisha? Sasa wewe leo kula baya.
Kwa hiyo wewe nimekuagiza wewe umeenda kucheza. Muda wote upo huko. Mimi niko hapa baba yako na mawazo na wazo kuhusu haya maisha tunayoishi hapa. Nina jambo langu nataka kukushirikisha, maana nimeona kufanya maamuzi peke yangu sio vizuri, kwa sababu wewe kijana wangu nakutegemea sana. Mafuru, mimi nimekaa nimefikiria kuhusu maisha tunayoishi hapa. Kula mlo mmoja kwa siku, tena huo mlo mmoja tunaula kwa shida sana. Kwa hiyo baba, mimi nilichokiona, nimeona ni bora mimi niingie Freemason. Niingie Freemason ili tupige hela. Tukwepane na haya maisha, haya ni maisha ya shida. Wewe mwenyewe unaona tunavyohangaika hapa. Au wewe unasemaje?
Ah, ila baba na wewe ndio maana Mungu alikunyima ndevu. Ah, baba kumbe unataka unitoe kafara. Haya, sawa.
Yaani Mafuru wewe unawaza vitu vya ajabu, eh? Bado unipe ushirikiano kwamba baba twende pale tupige pesa tupate hata mabilioni tutajirike. Alafu unawaza vitu vya ajabu. Nani akutoe kafara? Sasa nakutoa kafara kwa kipi ulichonacho? Eh? Ya mbona unakuwa na mawazo ya ajabu? Mimi nawaza maisha, wewe unatafakari vitu vya kipuzi tu. Unajua Mafuru, muda mwingine unanikera sasa. Ah.
Baba uje unipeleke na mimi Freemason ili nikutoe wewe na mimi nipige hela. Baba, kama maisha yamekushinda, si twende atulee kama mayatima. Baba, tafuta hela kwa kichwa cha familia, sio kuvaa baya.
Ulikuwa umeenda wapi?
Baba, mimi si natoka shule.
Oh, unatoka shule. Jana nilikupa ratiba gani? Nilisema leo asubuhi na mapema kukikucha tu twende kuchoma mkaa. Wewe umeenda shule kufanya nini?
Baba, mimi ni nguvu ya taifa, acha nisome nikukomboe.
Maneno yako ya kipuuzi hayo. Mimi nikiwa nimepanga ratiba yangu hakuna mtu wa kuipangua, au mwalimu awe nani. Siku ambapo nikikufuata hapo shule nikurambe stiki za kutosha. Mwalimu atakaye kuja kunizuia naye ni mrambe. Alafu uende kuchoma mkaa umevaa uniform. Unapangua ratiba yangu.
Ah, baba, kumbe ndio maana hutaki kununulia viatu.
Yaani utajijua mwenyewe.
Yaani saizi ratiba yangu ikipanguliwa, yaani nakuvunja. Haiwezekani mimi nahangaika huko nachoma mkaa, alafu unatoka tu huko unataka kula. Ni kuchoma mkaa.
Haya, tutachoma tu, ila hapa tutakufa maskini.
Yaani sisi tufe maskini wakati tuna nguvu za kutosha.
Kama una nguvu kapigane ulingoni sasa.
Mafuru surprise. Yaani kuzaa mtoto kama huyu ni changamoto. Kwa hiyo wewe huoni kwamba babako nimekuja na bata uje unipokee kwamba tumepata kitoweo? Yaani wewe unakaa tu unaniangalia hata hujali.
Baba, huyo bata umemtoa wapi?
Mafuru, huyu bata nimemnunua pesa ndefu, amenikwangua. We acha tu.
We pesa ndefu umeitoa wapi? Na wakati pesa zako zilikuwa fupi fupi tu.
Yaani wewe umeanza tena habari zako. Hebu chukua bata mpeleke ndani huko.
Baba, una siku 5 bila kuchoma mkaa. Sasa hiyo pesa ya kununua bata umeitoa wapi?
Mafuru, mimi maswali mengi siwezi. Yaani siwezi kutoa pesa yangu nanunua bata tena nafika hapa nyumbani naulizwa maswali mengi yasiyokuwa na msingi. Acha mimi nipeleke bata ndani.
Baba, napiga yowe. Mwizi! Baba, huyo bata umemuiba. Leo utajua. Mwizi! Baba, imeitisha kikao cha dharura kwa jambo moja.
Mafuru, niambie tu kijana wangu. Kuwa huru kabisa na usiogope, niambie.
Baba, naomba ruhusa na mimi kesho nikapange kwangu.
Ah, Mafuru. Una nini? Eh? Uende kupanga kwako saizi Mafuru na umri huo kapange. Ah, kwani kuna nini baba?
Siwezi kuishi na kibaka mwizi wa bata za Wajaruo.
Yaani wewe unabwabwaja hivi, unajua mimi ni nani?
Kwani wewe unajua mimi ni nani?
Kwani wewe ni nani?
Si ni Mafuru.
Mafuru, usinipotezee muda. Wewe mwenyewe unaona maisha ya hapa yalivyokuwa magumu, na ndo sababu ya mimi kutoka hapa kwenda kuiba bata ya Okechi. Sikuwa na lengo lingine Mafuru. Wewe mwenyewe si unaona?
Ile bata ni ya Mjaruo, angeenda kwa mganga akasema uchio nade mabere kima, ungekuwa na mapua mawili. Kila siku unasema vya watu ni sumu, kumbe ulisha vinunulia maziwa.
Mafuru, naomba unisamehe tu, maana mimi mwenyewe nimeteleza. Si unajua mtu mzima akosei.
Umeteleza wapi? Kiangazi hiki au umeteleza kwenye vumbi? Haya, zoea vibaya. Ukiendelea na mimi naenda kupanga.
Ah, my dear.
Niambie kipenzi changu.
Yaani kama unavyoona hapa ndo umefika kwenye himaya yangu. Hii nyumba imenikwangua. Nimetumia pesa ndefu sana kuipandisha. Kwa hiyo karibu sana, jisikie kama upo nyumbani. Karibu sana.
Ina maana hapa ni nyumbani kwako?
Hapa ni kwangu.
Yaani baby, yaani siku ya leo umenisurprise sana. Yaani ndio maana nakupenda. Nimefurahi sana kuona nyumbani kwako.
Ewa.
Kwa na mimi nitakuwa naishi hapa na wewe.
Ha? Yaani mpaka hapo kuanzia muda huu we ni mama mwenye nyumba.
Ndio. Asante baby. Yaani siku ya leo yaani umenifanyia surprise sana.
Yaani sio hapa tu. Utaenjoy. Yaani we kaa kwa kutulia tu.
Baba, mimi nimekaa hapa nasubiria ulete chakula, wewe umeenda kutafuta mwanamke.
Mafuru, huyu ni mama yako. Unaona? Ni kibonge amenona. Acha tu.
Baba, si mama alikushinda ukamfukuza. Sasa na huyo kibonge umemtoa wapi?
Mwanangu Mafuru nakupenda na tutakuwa tunaishi wote hapa nyumbani. Sawa mwanangu?
Kibonge, kumba. Shetani toka hapa. Baba, kila siku nakuombea, unapata pesa unahonga. Ah! Baba, umesahau kile kisiki kilitaka kukupasua mgongo.
Bebe, mimi naondoka. Naona hapa tushavurugwa. Tutawasiliana.
We nenda tu. Kwanza baba ana hela ya kukupa. Baba kwanza ni mchoma mkato. Sisi wenyewe tunanuka njaa na wewe unatuletea njaa zako hapa. Kibonge. Bora hata ungekuwa mwembamba na wewe unene. Unataka uje ubane humu ndani.
Mama angekuwepo. Ah!
Baba, bado ufanye kazi, wewe unasema mama angekuwepo au unataka akusaidie kuchimba?
Mafuru, nimemkumbuka mama sana. Angekuwepo angetusaidia. Ona saizi tunavyohangaika kwenye vichaka humu, tunachimba visiki tu, yani vinatudondosha tu, yani maisha yanakuwa magumu hata nashindwa. Ah. Mafuru. Yaani nimemkumbuka mama sana Mafuru.
Baba, kipindi bibi hajafa si alikupa mtaji ukara wote, akachukua pikipiki ya mkataba akakupa na pesa ukawa haurejeshi. Kazi kupangisha wanawake na kuwapa mitaji. Aria kwa sauti hao wanawake haja kusaidia sasa.
Mafuru, nitakuramba bakora. Yaani huna cha kunishauri, mawazo yako ni mafupi, ni mafinyu, yani unawaza masuala ya kijinga kijinga. Unajua ndo maana nisipendi kukushirikisha mambo yangu. Maana juu unanikera, yani unaongea utumbo, tunaongea mambo ya kijinga. Mafuru, unajua unanikera sana. Yaani wakati wa shida bado unipe support, yani unishauri vitu vya maana, unanishauri mambo ya kijinga tu Mafuru. Hivi ni Mafuru, mimi nimekosea nini Mafuru?
Maneno yangu yanakuchoma eh?
Wale wanawake ambao ulikuwa unawapatia mitaji sasa hivi wako huko na wanaume wengine, wewe wanakuona kama katuni tu. Tena usirie hivi, mama angekuwepo, ria hivi, babu angekuwepo. Wenda bibi alikuachaga laana, ndo maana unavaa baya.
Umeanza ujinga wako nikushughulikie sasa hivi.
Aya yameisha, chimba twende baba.
Mafuru, adabu gani? Ya mtoto mdogo na mega tonge kubwa kama hilo Mafuru. Hivi una shida gani Mafuru?
Baba wewe si ndo uliniambia nisiende shule ili tutafute maisha.
Yaani sijui hata Mafuru wewe umepatwa na nini? Hivi wewe uko timamu kweli? Aya, masuala ya maisha na hapa kura heshima ya meza vinahusiana nini hapo sasa?
Yaani mwanaume nahangaika kutafuta, nachoma na jua eti nile tonge dogo. Ehe.
Mafuru, unajua unakuwa umesimama sana. Yaani majibu yako ya kijinga nitakufyatua kwenye meza hapa.
Baba wewe unanizuia kula. Haya maisha namtafutia nani sasa?
Mafuru, mimi sijakukataza kula. Ila kula kwa nidhamu. Sasa mtoto mdogo na mega tonge kama hiyo, hivi kweli ni ustaarabu huo kweli? Ni heshima gani hiyo Mafuru?
Sasa nile kwa nizamu, hapa tuko shule. Ehe.
Yaani shida yako una roho mbaya. Yaani hiyo tabia sijui hata umerisi kwa nani. Bwana chakula ichapo sasa kula. Ile kula ichapo ushibe sasa. Yesu nataka kula ichapo chakula chote kula sasa ushibe tuone kama utanenepa kula ichapo.
Kisogeze hapa. Asante baba. Mtoto mdogo kama mimi kuchoma mkaa sio kazi ndogo. Acha nile vyangu baba. Kula lazima, kuoga hiari. Sasa wewe hapo kula mpaka kesho. Unga ndani umeisha. Nilijua tu maisha magumu hayo ukatae chakula. Ehe. Nimekudanganya tu. Unga bado upo ndani.
Mwanangu Mafuru, nimekuleta mazingira ya tulivu ili tuweze kuongea kidogo japo kwa uchache sana ila kiumakini sana.
Baba we niambie tu.
Mafuru, nimepata taarifa kwamba huko nyumbani ndugu zangu wanapigania sana viwanja. Na kwa sababu bado sijachelewa inatakiwa mimi niwahi muda so mrefu ili na mimi nikachukue kule haki yangu.
Baba, mbona sura yako ni ya kijana lakini matendo yako yamezeeka?
Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Vya kwako vimekushinda kutafuta, vya urithi unavikimbilia bila kuoga.
Kwa hiyo unaona huo ndo ushauri unaopaswa kunipa? Eh?
Baba, mimi cha kukushauri, We nenda wakuue tu. Wewe umesikia wanagombania viwanja, na wewe umekosa kazi unajipeleka. Ehe.
Mafuru, kumbuka ile ni haki yangu. Na kile kiwanja ni cha baba yangu. Kwa hiyo mimi na haki ya kukipambania kivyovyote, kwa sababu hata hao wanaopambana kisa hicho kiwanja ni cha babao. Sasa unanishauri nini hapo kuhusu hilo? Unanishauri ujinga hapo.
Mwanaume timamu apiganii kiwanja cha familia, au wanaume msiokuwa na ndevu ndo mnapigania viwanja?
Mafuru, unajua hapo unanitusi tu hadharani tu. Yaani nakuona tu unajua unavuka mipaka sana Mafuru.
Na wewe wanakuona umeenda kupigania viwanja umevaa baya. Hapana baba, wewe achana na viwanja vya familia.
Mafuru, shida nini?
Baba, muda wa kufanya kazi wewe umelala.
Mwanangu, nimechoka sana ndo maana nimejipumzisha hapa kijana wangu.
Baba, hivi haya maisha ukichoka tutaweza kweli?
Mafuru, we niache nipumzike tu. Si unajua mi jana nimekesha huko disco, yani nimecheza sana, nimechoka, niache nilale kwanza Mafuru.
Baba, mimi ningekuwa baba yako leo ningekutandika.
Ha?
Maisha magumu hayo, wewe unapata nguvu ya kwenda disco. Tena wewe unacheza hivi bila aibu.
Mafuru, unajua kila mtu na starehe yake, sawa? Kwa hiyo inibidi na mimi jana nitoke niende kurefresh akili kidogo. Si unajua nilikuwa nimeboeka sana hapa nyumbani.
Bana, starehe yako inamaliza pesa sasa. Wewe ndio unafanya tunakuwa maskini.
Ah, kumbe. Oh, sawa baba. Kumbe mimi ndo chanzo cha umaskini hapa nyumbani. Ah, okay. Sawa. Ah, toka.
Baba, nasikia kichwa kinauma.
Mafuru, yaani mfukoni hapa mimi sina hela kabisa. Pesa imeisha. Yaani mimi ni mweupe.
Mweupe na wakati na kuona hapo ni mweusi. Baba, kwa nini haujifunzi kuweka akiba? Na unajua muda wote naweza kuumwa. Utanipelekaje hospitali bila pesa? Mwanaume, zingatia kuweka akiba ndani. Ehe. Kwa hiyo wewe akiba yako ni kutoa macho. Ehe.
Mafuru, naomba unisamehe mwanangu. Kuanzia leo nitakuwa naweka akiba ndani sana tu. Umenifunza jambo Mafuru. Nitakuwa naweka akiba.
Mkaa tunachoma wote, pesa unachukua zote unaonga. Ah! Baba, pesa yangu haiongwi. Subiri. Tena siku tukishinda njaa hapa napiga yowe. Aha, kwa hiyo na wewe unajiona hapo umejificha.
Mafuru, nimepigiwa simu na rafiki yangu Bakari, amesema kwamba kuna nafasi ya kazi imepatikana huko Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi bila kuchelewa nimeona niiwahi hiyo kazi wasije wakaichukua wengine, na mimi nipige kazi walau hata tupate kidogo kitu. Wewe mwenyewe unaona maisha yetu yalivyokuwa magumu pale nyumbani. Sasa tutakula nini bila mimi kuchangamkia kazi kama hizo?
Yaani mtoto mdogo kama mimi unanitoroka. Sasa mimi nitaishije sasa?
Mafuru, mimi sikutoroki. Nimekwambia mimi naenda kufanya kazi. Wewe mwenyewe unaona maisha yetu ya shida, kila siku tunachimba visiki tu kuchoma mkaa. Mimi maisha hayo mimi nimechoka Mafuru, acha nikafanye kazi.
Baba, mimi siamini kama unakimbia majukumu. Tena wewe unayakimbia hivi. Umeona unavyokimbia?
Yaani Mafuru wewe sijui ni mwenda wazimu, sijui umepagawa. Yaani nashangaa, yaani unajua tabia yako bado sijaielewa. Hivi wewe unahisi mimi nisipotoka pale nyumbani nikaenda kupambana, hivi tutaishije? Haya maisha wewe unayachukulia tu ni simple simple tu au kwa sababu unaona yani unakula tu yani unavaa, eh?
Unaona hizo nyumba hizo zimejengwa na wanaume waliotulia. Wewe unaenda daa na abaya, daa kuna maisha magumu. Wengine wakishindwa huko maisha daa wanakuwa vibaka.
Yaani ndio maana nilipanga nikutoroke. Kwa sababu yani nilijua tukikutana tutaleta shida tu. Okay, sawa ushanivuruga, twende nyumbani sasa.
Wanataka unitoroke, mimi naye natorokwa. Ehe. Baba Karobo yupo daa, ila kila siku anaona mamake anamtumia hela. Na kati yupo daa, kama pesa zipo, kwa nini mamake anamtumia sasa? Na yeye yupo daa, mamake yuko kijijini. Sasa wewe tembea tembea juani kama chizi. Halafu mjini kila nyumba ina namba. Sasa wewe utakaa kwenye nyumba namba ngapi sasa? Shule si ilikushinda, angalia na hii dunia itakushinda.
Alafu we maombi yako ya kipumbavu, kuna siku nitakupiga bakora mpaka utapike moshi. Sasa subiri. Nyumbani.
Baba, mwisho wa mwezi umefika, kodi si unayo?
Mafuru, ni kweli mwisho wa mwezi umefika. Ila hapa mimi sina hela. Yaani mfukoni hapa sina hata 100. Unaona? Kwa hadi tuhangaike tena kule tuchome ule mkaa tupate pesa tumlipe baba mwenye nyumba.
Hauna hela? Baba, si umpe hiyo hela ambayo ulitaka kufanya nauli ya kwenda daa.
Nauli ya kwenda da? Nauli gani sasa? Mimi sikuwa na nauli. Rafiki yangu ananiambia kwamba kuna gari natoka Dar es Salaam inaleta mafuta huku. Ikishusha mafuta na mimi wananipa lift naingia da. Sasa wewe unazungumzia nauli gani hapa?
Ah, umbange kupakia kwenye mafuta.
Dogo katuma kodi.
Mafuru, muda huu mimi nitakiwa niende kuangalia mpira maana timu yangu inacheza leo. Sasa basi, ukishamaliza kuosha hivi vyombo, naomba uingie humo shambani uangalie angalie mboga za majani. Kama utafanikiwa kupata mchicha basi uchume, ili mimi nikitoka kuangalia mpira tusije tukalala njaa leo.
Baba, umo shambani, we mchicha unauona wapi? Halafu pamekauka hivyo. Umesahau kwenye maisha baada ya mpira. Naenda kuangalia wanaume wenzako wapo kwenye kazi zao wanaingiza hela, na wewe unaenda kuwashangilia wanavyopiga hela. Ehe.
Yaani nishindwe kwenda kuangalia mpira kwamba wewe unanizuia. Sasa wewe unanizuia kama nani? Na hapa nyumbani nafanya kazi gani? Eh? Wewe vipi wewe?
Sawa, nenda nipe hela ya mboga baba.
Hela gani? Mimi sina hela hapa. Yaani nimebaki na shilingi 500 tu ambayo nitakiwa sasa niende kuangalia mpira. Alafu unaniambia mimi nikupe hela ya mboga. Yaani akiba yangu ilikuwa imebaki shilingi 500 tu. Nilikuwa nimetunza kwa ajili ya kuangalia mpira. Hii mechi ya leo ni kali sana, nitakiwa nikaangalie. Alafu wewe unaniambia nikupe hela. Mimi sina hela, ndio maana nimekupa mbinu ya kwenda kutafuta mchicha huko kwenye mashamba huko. Kwani ukiangalia kwenye mashamba huko hatuwezi tukapata mboga huko?
Ah, kumbe nenda baba, ila leo utakula kwa Ronaldo. Ronaldo asipopika utakula kwa Kibu Denis. Kazi ya mkaa imekushinda,
Mafuru, saizi mimi siwezi kuchoma mkaa. Yaani nimechoma mkaa siku mbili tatu, yaani nasikia hapa mgongo saizi unauma. Yaani visiki vinaumiza mgongo bara. Nalala kwa shida kisa kuchoma mkaa. Ah, saizi mimi siwezi kuchoma mkaa. Yaani kuhusu kazi wewe usijali. Kuna sehemu inatakiwa niende niingize 200 300. Kwa hiyo usijali kuhusu hiyo.
si twende tukaziingize.
Twende tukaziingize. Tukaingize nini?
Wewe umesema kuna sehemu 200 na 300 ziko nje, twende tukaziingize ndani.
Yaani wewe shida yako ndio hiyo. Ukisikia tu jambo tu nakurupuka, eh? Huwezi hata ukatafakari kwamba mimi nimemaanisha nini. Eh? Kuna kazi naisikilizia hapa, ina maana ikikaa sawa, mimi naenda kufanya kazi.
Wanasikiliza eh? Ehe, vipi, umesikia au bado haijari? Yaani mwanaume mzima unasubiria kazi ukiwa nyumbani, unataka kazi ikuite hivi, baba njoo ufanye kazi. Kazi inatakiwa unakimbizana nayo hivi. Unaona wanaume wanavyokimbia na kazi hawarari. Haya, kaa hapo sasa. Kazi kulipia mpira 500 ya mboga.
Mafuru, nimekuleta hii sehemu tulivu ili nikufanyie surprise. Kwa sababu kule nimeona wanafiki ni wengi.
Maadui zetu ni wengi sana, na pia leo nimepata mbinu maalum ambayo itakuwa inatuingizia pesa bila kutoka jasho. Yaani nimehangaika kupata hiyo mbinu, yaani nimepambana sana kuipata hiyo mbinu ambayo inaweza kutuingizia pesa bila kutoka jasho. Kwanza baba yako inatakiwa nipongeze.
Esi ndo useme ni mbinu gani sasa?
Kwa hiyo kuna watu wako huko wanatamani mimi niwe baba yao, kwa sababu nina akili nyingi sana na pia najituma kwenye kazi. Unajua yani nimehangaika sana kupata hii mbinu ambayo nakuambia hapa. Visiki vimeshatuumiza sana. Saizi kuchoma mkaa ni basi tena. Tunaenda sasa na mbinu mpya. Mbinu yenyewe baba ni kubeti. Maana nimefuatilia, nimeona kuna watu wanapiga sana pesa wakibeti. Sasa basi, alafu wanatumia pesa kidogo sana, yani mtaji kidogo wanashinda mamilioni ya pesa. Kwaona mimi nataka tu tukipata 1000, 2500 tunaweka kwenye kubeti, tunapiga pesa, yani tutatajirika haraka sana. Unaona wanaotudharau huko kesho watasikia oh, Baba Mafuru na Mafuru saizi wako huko wamejenga, wanaishi vizuri kwa raha. Yani tutakuwa na uchumi mkubwa, maendeleo makubwa ya kushangaza watu. Kwa ni kubeti, unaona? Unaona hiyo mbinu? Wewe unasemaje?
Baba we ni kafiri. Ehe. Au umerogwa nikupeleke kwa shehe akuombee?
Wewe uko timamu kweli? Yaani babako mimi natoa mawazo ya busara, mawazo ya heshima, mawazo yenye kuleta maendeleo baadaye. Alafu unaongea ongea ujinga hapo. Sasa baada ya kunisupport, kubeti tunaweza tukaweka 1000 tukara milioni 200, tukatajirika ghafla, tukaondoa umaskini. Alafu mimi nakupa mbinu nzuri zenye kuleta maendeleo, mimi unaniona kama mjinga. Ili kipara sija hata na nini.
Kwa hiyo nataka kulisha familia yako kwa pesa za kubeti. Kwa hiyo Mbappe asipofunga tunalala njaa. Yaani tusubirie Mbappe atoke uwanjani ndo tulipwe.
Yaani sio kwamba mpaka watoke uwanjani, sawa? Tunaweza tukawahi kabla wako uwanjani, sisi tukachukua pesa, unaona? Yaani tukachukua pesa kabla hawajatoka uwanjani. Yaani hiyo huwa tunaiita tuna cash out. Yaani tunawahi kabla mechi haijaisha, sisi tunajishindia pesa zetu za kutosha tukishinda. Unaona hiyo mbinu?
Ujanja wa kulipwa kabla hawajamaliza kucheza, wewe umeutoa wapi?
Yaani wewe huwa sio mwelewa. Sasa nikueleweshe vipi? Nakupatia mbinu ya kupiga hela alafu naleta shida. Nikueleweshe vipi Mafuru? Huyo ndo unafanya tunakuwa maskini. Nakupa mbinu ya kupiga hela alafu naleta shida. Sasa mimi nikusaidie nini sasa hapa?
Wewe unaitwa baba, ila umejitoa ufahamu. Familia yetu iishi kwa kutegemea kamari.
Sasa Mafuru, we shida ni kamari, shida ni kwamba sisi tutoke kwenye umaskini. Nakupa ramani nzuri ya maisha, tufanikiwe mapema, alafu wewe unaleta mambo yako ya ajabu hapa.
Kwa hiyo unataka uweke buku ule milioni 200. Kasungu hii. Baba, vijana wenzako wadogo wadogo wanafanya maendeleo. Kazi zao ni ndogo ndogo, ila wanaweka akiba. Wewe unataka kubeti? Najua hauvuti bangi, ila unaioga.
Aya, pambana sasa. Pambana na kuachia hii dunia yote, pambane nayo. Pambana nayo tuone sasa kama utafanikiwa. Ukifanikiwa mimi niko pale. Ukifanikiwa mimi niko pale.
Shetani toka. Kibonge, umefata nini hapa?
Mafuru mtoto mzuri, babako yupo? Maana nampigia simu yake hata ipatikani.
Kibonge, kwa mfano wewe ungekuwa Mafuru, babako akawa anahonga pesa, wewe ungejisikiaje sasa? Eti Mafuru, we Mafuru,
Lakini mwanangu Mafuru, babako anataka kunioa. Nitakuwa mama bora kwako, nitakupenda, nitakufanya ujisikie kama watoto wengine. Sawa mwanangu?
utanipenda wapi? Na wakati wewe ni mwizi wa hela za baba. Baba alimfukuza mama hapa bila kosa. Kibonge, utamuweza?
Sisi tunapendana na sio kupendana tu, lazima tutafunga ndoa, maana tuna mapenzi ya dhati, pia tuna upendo ulioshamiri mahaba. Kiukweli nampenda baba yako Mafuru.
Kibonge, kinachokusumbua ni njaa. Mnapendana nini sasa? Na wakati pesa zote anakupa wewe. Baba amenikataza kwenda shule kwa ajili yako Kibonge. Sutulie nyumbani. Unataka umfilisi baba? Kila muda uko hivi.
Is Love Beats Vibe.
Ah, my dear. Yaani nimeenjoy sana. Na pia nilitaka nikupe surprise. Unaona hii dunia yote hii, nilitaka nikuhonge. Ila nikawa na wasiwasi, je, nikikuhonga hao wananchi wataishi wapi? Ila acha tu. Ah, Kibonge.
Yaani baby, umenifurahisha. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha leo. Yaani nimefurahi sana kusikia hivyo. Pia umenichekesha eti kwamba unasema utanionga hii dunia yote. Yaani nimefurahi sana. Unajua nini mpenzi wangu? Sijawahi kupata mwanaume anayenipenda kama wewe. Kiukweli nakupenda Frank, nakupenda sana.
Wewe hayo maneno unayatoa wapi? Yaani una maneno ambayo huwa Zuchu anamwambia Chemba pale Diamond Platnumz. Ah.
Kwa hiyo sasa baby, vipi kuhusu ile hela nilokuomba, umekuja nayo? Maana nina shida kama nilivyokuambia.
Sasa my dear, pesa ipo, ila pesa nilionayo hapa imebaki ya kulipa kodi, maana kodi kule imeisha, mwenye nyumba anasumbua sana. Pia inatakiwa nimpeleke Mafuru tuition. Si unaona hapo, kwa hiyo inatakiwa nivumilie kwanza, nipambane, nikipata nitakupa.
Wewe unataka mimi nikamwombe nani hela? Eh? Naambie basi nikamwombe nani hela? Yaani wewe katika shida zangu hutaki kunisikiliza eh? Yaani wewe unajali kuhusu eti kodi ya nyumba, wewe unaona bora eti kodi ya nyumba sijui Mafuru tuition. Mimi naondoka. Siku mambo yako yakikaa sawa utanipigia maana una namba yangu.
My dear, basi sawa, haina shida, njoo uchukue hela.
Wow. Baby, ndo maana nakupenda. Baby, asante. Nashukuru. Ndo maana nakupenda. Yaani katika siku ambazo nimefurahi ni siku ya leo kwa hiki kitu ulichonifanyia. Wewe ni mwanaume mzuri sana kwangu. Na kuahidi nitakupenda mpaka kufa, sitokucheat kwa sababu nakupenda Frank.
Yaani mnajua kudanganyana. Juzi tulikimbia kisa kodi, kumbe pesa unayo, halafu umehonga na umehonga pesa yangu ya tuition. Sasa mimi nitasomaje? Kumbe Kibonge unanenepa kwa pesa zetu za mkaa. Kwa Kibonge bila pesa ya baba haucheki. Suriko umenuna, amekupa pesa umekuwa hivi. Kwa baba umempa Kibonge hela zote. Ehe. Baba una roho ngumu, kazi yako ngumu, roho ngumu, sura ngumu. Ah! Baba umeonga pesa ya maendeleo mbele yangu. Ona sasa umeishwa nyumbani, tunaenda kulala njaa. Awe Kibonge, toa hela. Toa hela, napiga wewe. Kula harufu. Sijui wewe ni baba wa aina gani. Muda ule umehonga pesa, kuna sasa hivi unalala njaa.
Ah, Mafuru, hayo yameisha mwanangu. Funika kombe mwanaharamu apite.
Je, nikifunika mwanaharamu ukipita juu ya kombe?
Yameisha toto.
Hayajaisha kubwa. Yaishe. Koni singe nyankwa ile pesa na mimi ningelala njaa. Yaani wewe umerogwa na aliyekuroga amekufa.
Kwa hiyo hauwezi kupata tiba. Naonaga watu wazima wana akili, sijui walikuzaa kiangazi. Sijawahi kuona mtu anahonga pesa halafu analala njaa. Kasungui, ukisogeza vidole vyako hapa na kukata alama.
Aya, maisha baba, alete tu leo.
Kitentuka ushindwi.
Kama kazi yenyewe ndio hii, bora tuende nyumbani tu. Yaani mimi nahangaika tu nadondoka na maji, yaani wewe umekaa tu hapo kama nguzo unaniangalia. Ah, bora niache kazi tu. Yaani kazi za kuhangaika hizi. Ah, kwani
Imeandikwa mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Na wewe umechoka kufanya kazi au hautaki kula kwa jasho, unataka kula kwa machozi.
wewe unasema tu kwa sababu umesimama hapo hufanyi kazi, ili ungekuwa unafanya kazi ungeona ugumu wa hii kazi. Ah, bora niache tu hii kazi tutafute kazi nyingine. Yaani kazi mchana ya jua linanichoma tu nadondoka, hapo wewe umesimama hapo unaongea vitu vya ajabu. Ah.
Wanaume wote duniani wanajua hakuna pesa nyepesi. Hata Mungu anamchukia anayekata tamaa.
Mafuru, wewe mwenyewe unaona hii kazi ilivyokuwa ngumu. Napambana kwa nguvu zangu zote, najituma, lakini wapi? Hapo tunafanyaje Mafuru?
Na niuliza mimi ndo nimekupa kibarua,
Maneno yako ya kukurupuka hayo nishakukataza. Hivi hujui kwamba wewe ndo unafanya mimi napambana na hangaika humu kwa ajili yako? Yaani napambana kila siku, sili vizuri, sivai vizuri kwa ajili yako wewe, nakupambania wewe alafu nakurupuka.
unanipambania mimi? Mbona umenikataza kwenda shule sasa? Kila mtu anapambana mwenyewe, ndio maana sijaenda shule. Nimekuja hapa kazini kupiga kazi.
Alafu mimi nishakukataza. Kama umechoka kuishi kwangu, naomba uchukue vitu vyako uondoke, uende ukaishi huko unakotaka kuishi, na uchague babako mwingine huko uishi naye. Utoke kwangu kabisa, maana unanivurugu na nichanganya. Muda wa kazi wa kushauriana vitu vya maana, wewe unaongea ongea mambo ya kijinga hapa.
Naweza kwenda kupanga, mbona kila siku nanunua mboga unakula? Mimi ni baba, sema sina ndevu tu. Ndio maana upate heshima kwenye familia. Hauna pesa, yani upo upo tu. Mwanaume mwenzako amepambana kwenye bustani bila kuchoka. Wamekuajiri leo, halafu unasema eti umechoka. Mtu akikuona kwa mbali anasema wewe ni mwanaume wa shoka, kumbe ni mwanaume ambaye ana shoka.
Haya, sawa. Komaa. Pambana. Yaani pambana kusema hivyo hivyo. Maana nimeona toka awali wewe kwenye hii dunia unitaki. Sasa ni bora tu mimi nikuache uishi salama, maisha mema baba. Pambana baba. Pambana. Ukifanikiwa kwenye hii dunia niko pale nakuona. Nakuona. Sawa, pambana, maisha mema.
Maneno yangu yamekuchoma mpaka umepata joto.
Unataka kujinyonga? Kuna watu wako hospitalini wanaumwa, wanalilia uzima, wewe unataka kujinyonga. Unataka kujinyonga bila kuoga. Kwa unataka kufa mchafu. Mwanaume kujinyonga kisa ugumu wa maisha na upungufu wa akili. Siamini kama unataka kufa. Unadhani ukifa utamkomoa nani sasa? Ukifa tu tunalia kaburi haujazikwa. Ukizikwa tu tunakula tunakunywa kwa bidii. Ee Mungu, akijinyonga umrani, ili afike huko mbinguni amechoka. Ajinyonge sasa. Baba ona kibonge, tukimbie. Baba ona kibonge, ameona chakula ameanza kutuna.
Wewe kuona kimbia na chakula unataka mimi nife na njaa? Tabia yako ya ajabu hiyo. Yaani wewe roho mbaya inakusumbua. Yaani baba ukiwa na kwako hutopata wageni kabisa, maana una roho ya hivi.
Ah, kumbe unanitukana. Ona hiyo.
Baby, baby. Baby, kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi sijaja kula kwako, naomba tuongee.
My dear, naomba unisamehe kwa kile ulichokiona hapa. Sisi tuna maisha magumu sana. Sasa Mafuru anapokimbia na andazi, andazi lenyewe ndio hilo moja. Sasa mimi nitakula wapi my dear?
Pole sana mfalme wangu, na maisha magumu, ila nitakukopesha 5,000 ili ununue chakula, lakini kesho asubuhi nahitaji hela yangu ikiwa na riba juu.
Hapo utakuwa umenikomboa sana my dear. Yaani ubarikiwe sana, Mungu akubariki sana sana sana.
Wewe sema ubarikiwe, alafu kesho asubuhi nije nikute hela yangu haipo, tutaonana wabaya.
Baba unataka kumpa kibonge? Naona wewe kibonge unataka kunenepea hapa kwetu. Subiri.
Baba, una dalili ya kufa maskini. Kwenye maisha yako usidharau pesa ndogo.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Ndugu yangu, naomba univumilie kidogo, maana pesa niliyokuwa nayo nilimpeleka Mafuru tuition. Sasa pesa yote imeisha, alafu kuna pesa yangu ipo sehemu.
Si utuachie tu hii nyumba.
Naona ongea kama mtu.
Mbona na wewe unaongea kama mtu?
Halafu we Mafuru, watu wazima tukiwa tunaongea uona kaa kimya, adabu gani?
Watu wazima toa kodi ya watu.
Toa pesa yangu, nimewavumilia sana. Yaani mtu mzima unazidiwa na mtoto.
Na wewe si utuachie hii nyumba. Au hauna kazi na wewe unategemea hii kodi.
Nimepita kuwataarifu, narudi.
Hivyo mwanaume una matatizo gani? Mbona umenitumia hela nusu? Ndo tulivyokubaliana? Wewe usinitanie. Nataka hela yangu imekamilika. Yaani pesa yangu yote, sitaki pesa nusu. Hatujakubaliana hivyo kabisa. Usinichanganye.
My dear, hisi nilikutumia 9,000. Sasa 9,000 wewe ulinipa 5,000 nikakutumia 9,000. Ukitoa 8,000 faida yako si ni 3,000. Sasa hapo mimi nakuchanganya wapi my dear?
Tena ukome kuniita my dear. Na wewe maskini wako, unahisi unaweza ukamiliki mtoto mzuri kama mimi? Wewe utaniita shemeji tu. Utakula kwa macho mwaka huu.
Umepatwa na nini my dear? Kwani kuna ulichoniomba nikashindwa kukupa? Mbona nakupa pesa kwa wakati, yani kila hitaji lako mimi natimiza. Changamoto ni nini sweet?
Maskini mkubwa wewe, una nini cha kunipa zaidi ya kunionga hivyo visalafu vyako? Kwa hiyo unanichukulia mimi mtoto mdogo akunionga hivyo vichenchi vyako vya kununua pipi? Mwangalie mbaya.
Kasongo yeye. Mbona wewe
Ah, my dear. Wewe si unaniambia kwamba tutapendana mpaka kifo. Sasa inakuwaje leo mapema hii unataka kuniacha hata kifo chenyewe bado hakijatuachanisha?
Yaani wewe unachekesha. Yaani mimi nikupende wewe mpaka kifo. Kwa kipi? Unajua nimekuvumilia sana vya kutosha. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana hela. Mi ni mzuri wewe, kuna wenzako wananililia. Mwangalie.
mtume?
Tena ufute namba yangu. Ukiniona unione kama bomu, muda wote naweza nikakulipukia, na unione kama kituo cha polisi.
Baba umeona? Nilikwambia. Baba umewachwa. Baba unaenda wapi?
Nimepigiwa simu kwamba kuna kazi ya ujenzi huko imepatikana. Sasa ngoja mimi niende nikapambane, Ili nipate pesa nikupeleke tuition mwanangu. Maana si unajua tumehangaika sana na pia kwenye haya maisha uhuni hautakiwi. Si unajua mimi nishakuwa baba tena. Acha nikapambane Mafuru.
Wazazi kama wewe ndo wanatakiwa kwenye taifa.
Nimepitia mengi sana yamenifunza jambo. Pia naomba unisamehe kwa kutaka kufelisha ndoto zako. Na ni kosa kubwa sana mwanaume kujali mwanamke wa nje afu kashindwa kutunza familia yako. Naomba unisamehe kwa hilo Mafuru. Raundi hii saizi nakuahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka ufike mbali. Yaani huko unakoenda kupambana, tapambana kwa bidii ili nikupeleke tuition na pia utasoma shule kwa bidii ili kesho ufikie malengo yako.
Leo nina furaha sana kuona baba umebadilika. Twende nikupeleke kazini baba.
Ha? Okay, sawa tuondoke.